Mimi nimetoka kazi nijue hali ya bibi yangu venye yako kwa ajili sahii. Sahii naumia sana, hata mtoi anaumia sana. Na sahii sijui hadi kazi kama nitarudishwa kwa ajili hadi nilikuwa nifikishe mizigo zingine Mombasa,
Hata hujaenda.
sijaenda kazi.
Lakini sasa nikuulize, makosa ni yangu ama ni bibi yako? Si nyinyi ndio mliungana mkakula haramu na yeye?
Hata kama
Mlikula haramu, mlikula wakati mwenye Mama Rashid alikuja hapa hivi, Mama Rashid original, wakati bibi yako hakukupigia simu akakwambia Mama Rashid amekuja.
hatujakula haramu. Lakini huo Rashid pia yeye alijitolea kama surprise.
Surprise gani wewe ni
Mbona hakupea mamake akatuletea sisi wenyewe?
si mlikuwa umeambia amekufa, alikuwa ape mama yake akiwa kwa kaburi.
Sasa mi kuniambia ati saa hii ako na mama yake, mi nimeishi kumulea hiyo miaka 3. Kwani hiyo miaka 3 mi niko naokota pesa?
Oh, miaka 3 in the ratio of 3 to 20 years. Ni gani unaona ni kubwa hapo?
Mi nimuokota akikula uchafu huko kwa barabara, nikamsaidia akafika yeye ameenda ng'ambo, lakini hivyo venye ameenda ng'ambo amenirudishia akanipea surprise.
So, alikula uchafu kutoka day 1 mpaka saa hii.
Surprise kwani na aliniambia mamake hayuko, alikufa. Sasa nitafanya?
What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, karibuni sana na wapenda sana, you're always the best. Thank you for subscription, thank you for everything. Because you guys have made us to be the number one. Na appreciate sana watu wangu. Hambahatishi hata kidogo. With me mazee niko na new face. Mimi sijui ni nani, lakini tuko hapa hivi kwa gani. Nikwambia that ukiingia kwa gani ni the gate, juu umeingia kichijio. Subscribe hapo hivyo, show love, we keep moving. Karibu sana, vipi?
Poa sana.
Kwa vipi?
Niko poa.
Kwa vipi?
Niko poa kabisa.
Sauti ningependa tu uongeze kidogo tu.
Sawa.
Kwa chonjo?
Poa.
Nikuite nani?
Niite Baba Kamau.
Baba Kamau.
Yeah.
You are the man we have been waiting for.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Unaendeleaje?
Naendelea poa.
Eldoret iko vipi na mashughuli 1212?
Ko naendelea poa. Though nimesimama kazi kwa ajili nimesikia bibi yangu ameshikwa. Yeah.
So nikuulize, mapenzi ilikuwa inakupeleka vipi with your wife, if I may ask?
Mapenzi haikuwa mbaya.
Shida ni nini?
Shida sijajua ni gani. Yeah.
Hujajua shida iko wapi?
Sijajua hadi.
Ile communication maybe umekuwa ukipata kutoka kwa bibi ama vipi?
Si huongea saa zingine karibu kila siku, lakini kwa sasa hadi kusikia kaa ako huko, hajanielezea yeye ako huko. Yeah.
So we umeniambia Baba Kamau, na jina nikuite nani?
Niite Kevin.
Kevin.
Yeah.
Okay, hivyo nikuulize. Guys, this is Baba, this is husband to Mama Rashid Fake. Huyu ndiye bwanake. Tumekuwa tukimgoja, by the way, I've been waiting for you. Tunaambia ulianza safari sijui Saturday, sijui lini. Kwani kazi ni gani unafanya mtu wangu?
Kazi huko nafanyaga na kampuni fulani huko ambao mi hukuwa ni dere. Yeah.
Oh, so wewe ni kadere ka driver vibaya sana.
Mi mtu hufikisha delivery. Yeah, na nimetoka huko nikisikia tu nikashida ka ghafla ghafla na bibi ameshikwa na kuna mtoi mdogo, ndio maana niko sahi hapa. Yeah.
So nikuulize, unajua Rashid?
Rashid nimekuwa nikimlea for karibu miaka 3. Yeah.
Unamlea kivipi, kama nani? Your son, your brother, your who? Your co-husband?
Nilimuokotanga. No, no, no. Alikuwa tu kijana na mi niko na watoto wakubwa kiasi yake, na venye tu ndio na akizurura mtaa sikufurahia, nilimshika kama mtoto wangu. Yeah.
So ningependa tu pia uniangalie ndio tuone kama unatudanganya. Yeah, I like that. Thank you so much. So nikuulize, umesema that umemlea for 3 years.
Yeah.
Is your son ama is who?
Just mi kama mzazi siwezi dai.
Hebu tuambie, hebu sasa tuelezee from A to Z vile kulienda mpaka mkapatana mpaka akakuja kwa nyumba. We want to hear your side because tumesikia mama na Mama Rashid, tumesikia side yake. Sasa we want to hear your side. Ndio tusione kama kuna mahali tunapotezwa.
Hapa kuna venye huyu bibi yangu akiwa kwa kazi alikuwa yeye huuza soko, na akiwa soko aliniambia kuna kijana anaona akiumia huko na anamuona kama mtoto wake na anamhurumia sana, kama tunaweza mshika akae na sisi.
Kazi gani hiyo?
Nikaona kama mzazi siwezi kaabia, yani siwezi vumilia kuona mtoi akiumia kwa ajili pia wangu anaweza umia hiyo design. Yeah.
So kulienda aje ukaitikia kuje home?
Nikubali tu kuona, siwezi taka kaji pia mimi nimetoka huko kama kijana mdogo. Enzi nikuwa mdogo, nishapitia mashida, lakini hakuna mwenye angenisimamisha anishike mkono. Saa nikaona baada ya huyo kijana aumie na saa hizo mi niko na uwezo, nimshikilie mpaka nione mahali kaa yeye atarekebika na akuwe kijana mzuri.
So ni wewe uliitikia akuje kwa nyumba yako ama ni bibi yako ama kulienda aje?
Wacha tu niseme ni sisi wote tulikubali.
Yeah, kulienda aje? Muli agree ama ni who pushed ama kulienda aje? You want to know exact.
Sikukataa. Ile siku yenye alinitajia huo kijana, pia mi nilikuwa namuona saa zingine nikitoka kazi, nikipitia hapo, nilikuwa naona venye anaumia, singekubali kuona akiumia hivo. Ndio maana nikaona yenyewe kaa anaweza shikwa mkono, tungeweza anaweza endelea vizuri baada aendelee hivo venye alikuwa anaendelea.
So ukamchukua ukasema akuje nyumbani, sio?
Nikamshika kama mtoto wangu. Tukaanza kumlea kama mtoto.
Nikuulize, umesema uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Nani na nani?
Niko na Kamau, na Frederick, na Joro.
Oh, Fredi ni aka kakachanga aka ka newborn.
Ako kadogo sasa.
Na mbona ukakuja na ubaya hivyo? What's up?
Sijafurahia. Mtoi saa zenye anaumia, nasikia vibaya sana kwa ajili mtoi hana hatia. Hata kama mama yake amekosea, sioni haja ya mtoi akuwe anaumia.
So wewe unaona kama mamake amekosea ama hata hujui?
Mi hata kama amekosea, mtoi hafai kuwa ati yeye anaumia. Hiyo hata sheria, hakuna mahali ishakubali hivo. Mtoi hata kama mi kama ni tuseme sifurahii kuona akiumia.
Sasa ni nini haikufurahishi hapa? Mtoto kuumia na makosa ni ya mamake ama ni wewe? Juu pia uko na makosa.
Mi sina makosa. Makosa niko na gani?
Ile time Rashid alikuja kwenyu ukamchukua, mlimchukua as a street kid, did you maybe report kusema oh tumeadopt mtoto ama kitu kama hiyo? What did you do after amekuja? Wewe ulimwambia tu karibu sana kwangu.
Mi nilimshika kama mtoto, though kuna venye alikuwa ananisaidia, alikuwa tu saa zingine kuna venye tulikuwa tunaona anatusaidia kama saa zenye huwa alikuwa amebeba mtoto, akiwa mjamzito, alikuwa anasaidia kusimamia hiyo soko.
Kivipi? So anasaidia Rashid, Rashid anasaidia kwa soko, sio?
Alikuwa anasaidia kiasi kwa ajili unajua mpaka tungemfunza kazi, ndio arekebike zile tabia zenye alikuwa nazo. Yeah.
Sasa nikuulize, juu unasema ati alikuwa anapotea kazi, as in, anamsaidia kufanya kazi, kufanya shughuli zote. Bibi yako mwenyewe wakati mwenye alishikwa alikupigia simu ama ulijuaje kuwa ameshikwa?
Hajanipigia,
Hakupigia simu?
hajanipigia hata wenye wamenielezea ni wenye sisi mi huishi na wao huko kwenye mi huishi, yeye mwenyewe hajanipigia. Sijajua hadi sababu yeye mbona hajanipigia. Yeah.
So in short, you have nothing that unaweza sema bibi yangu aliniambia ati alishikwa juu ya hii kitu, juu ya hii kitu.
Hajanielezea kitu.
Na mtoto umempata na nani?
Mtoi nimempata kwa neighbor ati amewekwa huko na yeye mwenyewe ni mtoi mdogo na anafaa anyonye. Sasa huu mtoi anateswa ama hateswi?
Sasa unajua sasa bibi yako alikuwa amesema anaweka maziwa kwa chupa.
Kwa maziwa kwa chupa, ulisikia wapi wewe? Oh, ulisikia wapi ati mtoi anawekewa na si hospitali ati anapelekewa kwa hospitali? Yeye mtoi si mgonjwa lakini yeye anakamuliwa maziwa inapelekwa. Hiyo hata sheria haijasema hivyo. Ndio maana niko mkali hivyo. Ndio maana niko hivyo, niko mkali hivyo.
You mean hakuna kitu bibi yako alikuambia kuhusu mtoto na ama anything?
Hata kama amekosea, mtoi hafai kuumia. Hiyo ni sheria, sio mimi mwenyewe.
Lakini sasa pia sheria inamruhusu kunyakua vitu za wenyewe.
Na si angenyakua hata kama ameshikwa ashikwe na huo mtoto. Mtoi sasa akikaa kwa neighbor.
So ulikuwa na expect mtoto mdogo aende kwa police station 4 months. Ni 4 months ama ni 5 months? 4.
Na sasa hatia ya mtoi ni gani?
Eh?
Kwa ajili ya mtoi anaumia huko.
Mtoto hii hana shida na ndio maana tulipatia ruhusa.
Mtoi ako na shida. Mtoi hana haja ya kuumia.
Shida gani? Eh?
Hafai kuumia mtoi. Venye ako huko, mi venye mamake ako huko polisi, sifurahi kuona huo mtoi saa zenye anaumia na anafaa anyonye. Hadi masaa za kunyonya ananyimwa.
Sasa okay, wewe mwenyewe ulikuwa unataka aje?
Mi niko nataka ni withdraw kama kuna makosa ndio niyajue kwa ajili bado siyuko hapa kujua, siyuko hapa ni
So ndo nakuuliza nani Kevo, ndo nikupate vizuri. Unajua sasa mi nimekujua leo, ndio maana nataka kujua at least tu, ndio maana nakusikiza on your side, nisikuje kukujudge ama kusema kitu yenye sijui, si ni kweli? Umesema wewe mwenyewe unataka, as in, umekasirika sana, bibi amekashikwa nini nini nini. Bibi mwenyewe alikuambia nini alishikwa kwa nini, ama alikuambia wakati mwenyewe alishikwa?
Hakunielezea mi mwenyewe, maana mi nilikuwa kazi na saa zenye nimesikia yeye ameshikwa, nimetoka kwa kazi, hata sijataja kusema kwangu kukuja na huku.
Hujasema kwa nini umechukua off urgent?
Nimechukua off kwa ajili ya huyo mtoto mdogo. Na huyo mtoto mdogo saa hii mamake ako kwa cell, yeye mtoi mwenyewe anafaa anyonye, anafaa ashughulikiwe. Kwa huko kwenye anakaa saa hii. We hata kama wewe ni mzazi wewe.
Mimi?
Wewe ni mzazi.
Eh, mi ni mzazi.
Na wewe usikie mtoi wako ameumia, unaweza sikia aje wewe mwenyewe? Ukiona mtoi wako akiumia, wewe unaweza sikia aje kama mzazi?
Lakini unajua makosa yake ndio inafanya akuwe hivi. Alikwambia kwa nini alishikwa?
Makosa ni ya mzazi, lakini makosa ya mtoto ni gani?
Mtoto hata hana hatia. Si mimi nilimwombea ruhusa aende anamnyonyesha alafu anarudi sel. Juu makosa ni ya mamake, si mtoto. Mimi mwenyewe nilienda nikamwandikisha, hata yeye mwenyewe angekuwa hapa naweza kuambia.
Na sasa
Nilimwandikisha nikaenda nikasema that apewangu ruhusa, anaenda ananyonyesha. Alafu anarudi. After matiti yake ilikuwa karibu kugonjeka juu ya maziwa. Tena inamwagika kila mahali kwa police station. So ungeuliza bibi yako ulishikwa kwa nini? Lakini si ati alishikwa tu ati wewe umesema hakukuambia, si ndio?
Hakunielezea.
So hata in short wewe umeambiwa na marafiki na majirani.
Nimesikia hivyo, niko nimechanganyikiwa sana hadi saa hii. Nimechanganyikiwa sana, sijui hadi na sijui venye niko saa hii. Saa hii mimi nimekasirika kwa ajili mtoi.
Mtu we goja ile time umefika leo, ulifika leo ama umefika jana?
Nimefika saa hii, hata sijakaia mahali, hata sijaingia hadi kuona mtoi venye ako.
Lakini ulikuwa ushapewa habari na jirani, sijui beshte ama nani?
Nimepigiwa simu, hata kwenye nimetoka, nimepotea kazi. Sijasema ati naenda off mahali, hata sijajua hii shughuli itanifikisha hadi wapi saa hii. Na ndio maana nataka nishughulikie huyu mtoi, ndio kazi yangu bado isipotee. Kwa ajili pia ikipotea, huyu mtoi kuna venye ataumia zaidi ya hivyo. Yeah.
Lakini sasa bibi yako unajua ndiye ako na makosa, juu ungemuuliza kwa nini alishikwa. Unajua wewe mwenyewe unajua kwa nini unashikwa ama huna habari?
Mi sina habari, lakini
Ni unajua kushikwa, mi ndio maana nimekuuliza after Rashid came at your place. Wewe mwenyewe ulimpokea kama your son, right?
Yeah, nimempokea hivyo.
Au kushughulika wakati mwenye Mama Rashid or mamake sasa mzazi alitokea. Because this thing has been continuous. Je, umekuwa ukiwatch kweli? Sidhani. Umekuwa ukiwatch?
Hapana.
Hujui hata what has been happening.
Sijajua hadi.
Wakati mwenye Mama Rashid wa huyo mtoto wako, huyo mwenye ulikuwa unaita Rashid alikuja. Mama huyo your wife, did you know alikuja na panga? Unajua alikuja na panga hapa?
Sijajua.
Eh?
Sijajua.
Unajua alikuja na panga karibu hata akata kata watu.
Sijajua hivyo.
Eh?
Hakunielezea kwa ajili pia hakunipigia simu.
Eh?
Hakunielezea kwa ajili pia hakunipigia.
So in short, like your wife hakukuambia anything.
Hakuniambia kitu, lakini najua saa hii mimi niko hapa kwa ajili mtoi. Kuna venye anaumia na hivyo nasikia ati anakamuliwa, anaenda anapelekea mtoi maziwa yenye imekamuliwa. Hivyo si poa. Yeah.
So okay. Rashid, wacha tudwell kwa Rashid. Mlipewa shamba ya 5 acres ama hamkupewa?
Shamba tulipewa kama surprise.
Hmm?
Kulea huyu mtoi vizuri na akaona at least wazazi wake hawakumlea venye si tulikuwa tunamshughulikia.
3 good years.
Yeah.
Na yeye alitoka kwao akiwa na 20 almost 21 good years.
Hizo miaka anaweza kuwa miaka 3 amebadilisha maisha zaidi ya venye aliishi hiyo miaka 20 na.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Hiyo kuna venye namaanisha pia mimi.
Vipi unamaanisha aje?
Hiyo kuna venye ukifanyiwa vizuri, kuna venye urudisha mkono. Sasa mimi ndio nalinirudishia mkono na kuniambia asanti kama baba. Kwa ajili mimi ni kama babake saa hii. Yeah.
Lakini unajua mamake alikuja na mamake alisema 20 good years. Unafikiria kumzaa, kumlea 20 good years. Sasa hii huyo mtoto wako ako sijui 4 months. Sasa hii unasikia uchungu sana, si ni kweli?
Yeah.
Mbona huoni kama Mama Rashid anasikia uchungu ya for 20 good years before mchukue sijui 3 years plus? Wewe huoni kama alisikia uchungu?
Naweza sikia uchungu, lakini naweza lea bado huo wangu akuwe mkubwa na nimlee na mashida, lakini mwingine amshike vizuri, a concentrate na yeye vizuri zaidi ya kwenye amelelewa na appreciate huko sasa.
So nataka kusema Mama Rashid hiyo alikaa nayo 20 years ama 21 years ilikuwa mbaya.
Hiyo mi sijui, hiyo kwao wataabiana, mi sijui hayo.
Na mbona unasema wewe ulimchange na 3 good years?
Hata yeye mwenyewe akikuja aliniambia wazazi wake ajui mahali yeye ukua.
Eh?
Aliniambia juu yake.
Nasikia aliwaambia ati wazazi wake walikuwa wamekufa ama?
Aliniambia, alituambia hivyo sasa.
Eh?
Yeye alituambia hivyo.
Wewe mwenyewe did you confirm ama maybe kuenda kumwambia tuende huko kwenye kwa kwani hana brother, hana uncle na auntie?
Hiyo miaka yenye amekuwa over age, nafaa najua ako right. Kenye anamaanisha, yeye anamaanisha ukweli.
So the moment alikwambia mamake mzazi alikufa, wewe na wewe uliitikia tu hivyo.
Nilitikia hivyo na nikamshika vizuri na nikaona badala aumie nimshike mkono kama mtoto wangu tuwalee pamoja na watoto wengine. Yeah.
Imefika wakati wa marriage, nataka kuoa Amina. Kulitoa dowry ama hamkutoa dowry? Kama sasa nyinyi baba ya kijana, ulitoa dowry ama hamkutoa dowry?
Hatukutoa.
Hamkutoa.
Yeah.
So umeitikia.
Yeah.
So haya, mlienda, nilisikia mlienda, walienda nini director? Ilikuwa kahawa, ng'ombe sita na Nescafe. Ha? Ha? Hawakutoa anything. You never, inaitwa dowry, hamkutoa kitu. Hata kitu yoyote. So in short mlikuwa mnataka kusquad kukula pesa ya Rashid yote.
Hapana, yeye ali appreciate.
Ha?
Yeye ali appreciate.
Na mbona after ame appreciate, mbona sasa mkambo? Mbona mimi najua kitu moja si understand bro. Mtoto amekuja akakwambia ni street kid ama kitu kama hiyo. Wewe mwenyewe umemchukua sijui umekaa naye 3 years. Haujajua 20 years ama yamelikuwa wapi. Haujui kama ni mtu aliua kwao akapotea akakuja kwako. Wewe ulichukua tu, haukuripoti ukasema niko na mtoto. Haukuandikisha any statement. Haukuenda hata kwa gava ama kwa wapi useme mimi nimeadopt ama nimechukua mtoto ama iko hivi na hivi. Hiyo
Yeye hakuwa mtoto. Yeye alikuwa amepitisha miaka, kufikisha miaka 18 kumaanisha yeye amepitisha miaka.
na kama basi angekuja akuue ama uwe bibi yako mkuu huko, mngesema aje? Ni mtoto mlichukua amefikisha 18 years.
Tungesema hivyo.
Ungesema nini?
Tungesema haingefika hapo. Kwa ajili venye si tulimshika aliishi vizuri.
Eh?
Kwa hiyo maanisha angekuwa na hizo mawazo mbaya.
Eh. So wewe alikuja ulimtrust after kumuona.
Tulimtrust, lakini venye tulikuwa tunaishi na yeye hatukuona yeye ako na tabia mbaya.
Mliona nini?
Aliishi na sisi vizuri na akashika hao watoto wangu wengine, akawashika mkono, akawashika kama mabrother zake. Sasa nikaamua tu venye anaendelea na hao, tu niendelee na yeye kama mtoto wetu.
Na kuna mahali ushaimuuliza anything about maisha yake? Kama sasa baba wa nyumba.
Venye alinitajia siku ya kwanza, alinitajia wazazi, hana wazazi, ndio maana anaishi kwa street.
Alikutajia aje? Hebu tuambie.
Na nikaona badala niishi kumuuliza maswali mingi na sitamsaidia, nimshike ndio asahau hizo maneno.
So akasahau.
Sasa hivyo sasa tunaona ameishi kujua huu baba, mimi ni kama babake. Mimi hata kama sijamzaa, mimi ni babake. Kumaanisha
Wewe ni babake wa 3 years contract.
si 3 years. We sasa kwani wewe umeshikana nao makarao kushikisha bibi yangu?
Eh?
Umeshikana nao makarao kushikisha bibi yangu?
Mimi nakuuliza very simple question. Ulimchukua kama mtoto wako for 3 good years. Mamake mzazi amemshika for 21 good years, 22 years. Since azaliwe. But now you are a father and he was not concerned even to kulipa ama kuandikisha ama kuadoptisha mtoto. You did nothing. Na wakati mwenye Mama Rashid wake alikuja, baba yake mzazi, your wife alimkuja kumkatakata na panga.
Sasa si unajua hadi kwa wenyewe kuingia. Kwa kuingia kwa wenyewe unafaa uingie na heshima, si unaingia tu na kifua.
Rashid mwenyewe aliingia na heshima.
Yeye aliingia na heshima kwa ajili sisi ndio tumshika mkono.
Mbona bibi yako hakukwambia alikuja na panga? Hiyo ni kuingia na heshima.
Sasa kama mi sijajua.
Ah, ngoja, hiyo ni kuingia na heshima. Ha?
Sijajua.
Bibi yako akuja na panga hapa anikate mguu, ameingia kwangu na heshima.
Sasa yeye huyu mamake amekuja huku kama yeye huyu bibi yangu ndiye amempata huko.
Mama Rashid original ni yeye amekuja kujua mtoto ali.
Amekuja kwa kina nani sasa?
Eh?
Amekuja kwa kina nani?
Si kwenyu, mpatie mtoto wake.
Kwetu kama amekuja na fujo, mbona nini asikue hivyo pia yeye?
Alikuja, yeye hakukuja na fujo.
Lazima wakashirikiane.
Bibi yako si ndiye alikuja na panga hapa? Hiyo alikuja na fujo ama hakuja na fujo? Your wife came with a panga hapa.
Akakuja na hapa
We have, hapa penye tuko kwa hii garden.
eh, eh, eh,
Alikuja na panga. Bibi yako vizuri. Mama Rashid, mama mzazi, alikuja hapa akamuongelesha vizuri, akamwambia nimesikia ni wewe uko na nini na nini na nini na nini.
eh, eh.
Alikuja vizuri kwa upole. Bibi yako mwenyewe wakati mwenye alijua kimeumana anakuja na panga. Sasa hii unasema ati oh, ati lazima wangevurugana. Mama Rashid amekuja na ubaya gani? Ha?
Mi sikuwa hiyo maneno, mi mfai kuniambia kwa ajili hii, mi imekuja tu mtoi
Eh. So in short, we unakuwa mkali tu na hata hutaki kusikiza, hutaki kujua what happened. You could have yourself asked, ungeuliza tu your wife akwambie vile kuko.
Na yeye ako wapi saa hii?
Si bibi yako ako police station?
Na sasa anafanya nini huko?
Si kuko niko nanyonyeshea.
Asi angekuwa hapa kwanza nijue hadi pia yeye shida yake kukua huko juu hajanielezea.
So wewe uko kwa giza.
Mikoko sijui
So uko kwa giza alafu mimi nakuja kukua mkali kwangu.
roho yangu haijafurahia.
Eh?
Roho yangu haijafurahia.
Bro, mimi nakupata vizuri mambo na mtoto.
Eh.
Ati mtoto amemwacha kwa jirani. But now the point is, mimi unakuja na ubaya kwangu, whereas bibi yako mwenyewe mbona hata hajakupigia simu?
Na mbona simu yake iko mteja saa hii kwa ajili yeye mwenyewe ningejuaje ako kwa shida, lakini simu imezimwa, lakini nasikia pia ako kwa stage.
Mbona ai ai. Kwani namba yako hajui na kichwa anaweza kupigia simu na kichwa?
Hiyo sijajua, lakini sijui maana hadi kama ameuliwa kwenye yako sijamuona, na mtoi mwenyewe ako hivi. Mimi nitalea huo mtoi aje ama atalelewa na neighbor aje na ni mtoto mdogo?
We. Mimi unajua unanipiga vita si yangu. Do you know that?
Mimi nimetoka kazi nijue hali ya bibi yangu venye yako kwa ajili saa hii. Saa hii naumia sana, hata mtoi anaumia sana. Na saa hii sijui hadi kazi kama nitarudishwa kwa ajili hadi nilikuwa nifikishe mizigo zingine Mombasa,
Hata hujaenda.
sijaenda kazi.
Lakini sasa nikuulize, makosa ni yangu ama ni bibi yako? Si nyinyi ndio mliungana mkakula haramu na yeye?
Hata kama
Mlikula haramu, mlikula wakati mwenye Mama Rashid alikuja hapa hivi, Mama Rashid original, wakati bibi yako hakukupigia simu akakwambia Mama Rashid amekuja.
hatujakula haramu. Lakini huo Rashid pia yeye alijitolea kama surprise.
Surprise gani wewe ni
Mbona hakupea mamake akatuletea sisi wenyewe?
si mlikuwa umeambia amekufa, alikuwa ape mama yake akiwa kwa kaburi.
Sasa mi kuniambia ati saa hii ako na mama yake, mi nimeishi kumulea hiyo miaka 3. Kwani hiyo miaka 3 mi nilikuwa naokota pesa?
Oh, miaka 3 in the ratio of 3 to 20 years. Ni gani unaona ni kubwa hapo?
Mi nimuokota akikula uchafu huko kwa barabara.
So, alikula uchafu kutoka day 1 mpaka saa hii.
Nikamsaidia akafika, yeye ameenda ng'ambo. Lakini hivyo venye ameenda ng'ambo amenirudishia akanipea surprise. Surprise kwani na aliniambia mamake hayuko, alikufa. Sasa nitafanya?
Simrudishe vitu za wenyewe.
Nitarudishaje na yeye mwenyewe
Na tunataka bibi yako atoke police station. You have to give us the title deed.
Hapana.
Lazima utupatie document zote.
Hapa kuna kwani wewe uko mmoja na unadai hiyo shamba?
Nani?
Wewe
Mimi natetea haki ya Mama Rashid. Mimi sitaki shamba.
unamteteaje na wewe haukuwa?
Mimi sitaki shamba.
Wewe unamteteaje kama haukuwa?
Bibi yako si amekuwa akiconfess kila kitu hapa.
Alikuwa akasema nini?
Alikuwa akituambia vile kuko. We akasema vile mlipewa mashamba, vile mlikuwa nini. Uko na habari bibi yako walikuwa wanalala na Rashid ama hujui hiyo?
Eh.
Eh?
Haezi kuwa huyo mtoto mdogo hawezi kuwa na laana huyo bibi yangu.
Na sasa sasa nimekwambia. Eh.
Rashid ni kijana mdogo na hiyo tabia sijamuona akiwa na hiyo tabia.
Eh.
Eh.
So ni kijana mdogo.
Ni kijana mdogo, sidhani anaweza kuwa na hiyo tabia. Eh.
Wewe mwenyewe how do you trust your wife?
Mimi venye nilimjua hata kabla tuoane alikuwa msichana mzuri. Tumekaa na hiyo almost 20 years, more than 20 years, na sijaiona tabia zake mbaya. Sasa hivyo kushikwa hadi na shida ameshikiwa nini? Nimetoka hadi kazi, nasimamisha kazi ndio nikuje huku nione venye yako. Nitafanya nini? Eh.
So wewe huoni makosa yake?
Aka kwa makosa sikatai, na hiyo makosa hata kama makosa iko, mbona ule mtoi anaumia hata kama kuna makosa?
So wewe shida yako ni bibi ama ni mtoto?
Wewe uone hadi kama polisi wako na hatia ya kuumiza huyu mtoi mdogo.
Na swali ni mtoto hajaumizwa juu hajawekwa pingu. Mtoto ako kwa nyumba anakaa huko kwenye anakaa. Now the point is wewe uko na haja na bibi hapa mtoto ama unataka zote?
Mimi niko na haja mtoi atunzwe venye sheria inafaa.
Mama Rashid amefika? Ha? Wacha bibi yako akuje. Guys, let us meet in the beach. Eh? Wacha bibi yako akuje tujue kwa nini hukuambiwa kuwa bibi yako amepotea ama ameenda.